Hana baya. Nasir Salim anamwambia Mathias Kigonya. Anakwenda kupiga mkwaju penalty wa kwanza. Moloko Ducapel Jezi Moloko dhidi ya Mathias Kigonya. Mkwaju wa kwanza wa penalty kwa wananchi Yanga. Moloko. Moloko anaweka kambani bao la kwanza kwa Yanga. Anafunga Jezi Moloko. Alifuata Mathias Kigonya. Mathias Kigonya hiyo hapo. Alifuata vizuri kweli kweli. Lakini kamponyoka Mathias Kigonya. Penalty ya namna hiyo ukifunga huwezi kutabasamu. Huwezi kutabasamu sababu alifuata kidogo tu sentimita 3 pale. Bao ni moja kwa Yanga akitangulia hivyo. Anakwenda kupiga mkwaju wa penalty kwa upande wa wananchi wa Yanga. Lusajo Mwaikenda dhidi ya Eric Johora. Lusajo Mwaikenda. Eric Johora, tuangalie sasa mkwaju huko upande wa Azam FC. Mwaikenda anafunga vizuri kweli kweli. Lusajo Mwaikenda anaweka kambani mkwaju wa penalty 1-1. Alimtesa Eric Johora. Alimtesa kweli kweli Eric Johora. Mkwaju wa pili. Mathias Kigonya. Akimwangalia pale langoni. Zawadi Mauya anakwenda kupiga mkwaju wa penalty kwa upande wa Yanga. Jefti Mauya. Zawadi Mauya mkwaju wa penalty dhidi ya Mathias Kigonya. Mauya anafunga bao la pili. Penalty za namna hii kutabasamu inakuwa ni ngumu kwa sababu goalkeeper anafuata kule kule alipopiga Chizi Moloko, akaifuata tena Mathias Kigonya. Penalty ya pili wanaweka kambani wananchi. Penalty ya pili wanafunga wananchi, anakwenda Roger Zikola. Roger Zikola. Roger Zikola dhidi ya Eric Johora. Roger Zikola kinamwangalia Eric Johora. Roger Zikola. Kola anafunga. Fantastic penalty. Wanafunga penalty ya pili. Roger Zikola. Penalty ya kiufundi kweli kweli. Anateswa hapa Eric Johora. Akiwa na jilaumu kweli kwa nini anakwenda mbali na mpira. Zile mbili ambazo amepiga Yanga, Mathias Kigonya alikuwa anazifuata. Sasa zamu ya Dickson Job. Dickson Job kwa penalty watatu kwa Yanga. Mathias Kigonya katika sura ile, sura ya kupambana kweli kweli, yuko langoni Mathias Kigonya. Anakwenda kucheza mpira ule sasa. Dickson Job anafunga, fantastic penalty. Wonderful. Dickson Job anafunga mkwaju wa penalty Dickson Job. Wananchi kama wameambiana hivi, kule kule kulia tunakomaa nako kule kule. Haya, penalty ambayo anakwenda kupiga Azam Football Club. Azam wana 2, Yanga wana 3. Eric Johora, Kenneth Muguna, mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya. Kenneth Muguna. Kenneth Muguna dhidi ya Eric Johora. Anahema kwanza Kenneth Muguna. Haya, twende mwana wane. Muguna! Oh, safi kwa kweli anafunga. Kenneth Muguna anafunga, hakutumia nguvu. Alikwenda tu taratibu. Akampeleka Eric Johora mwana Kwerekwe. Kaambiwa anapajua mwana Kwerekwe. Akaenda kuiweka ndani ya kamba ile. Penalty ya 4. Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele. Fiston Mayele dhidi ya goalkeeper Mathias Kigonya. Fiston Mayele. Haya. Mayele anaweka mpira ule pale ndani ya net.
Anafunga Fiston Mayele. Mayele ndio amemhamisha Mathias Kigonya. Alikataa kuhama vile vile Mathias Kigonya. Fiston Mayele anaambia ndio mimi hapa. 4-3 ama 3-4. Yahya Zaid mwana wa Chamazi anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Yahya Zaid, penalty ya 4 kwa Azam Football Club. Tazama kwa makini, usipepese macho. Yahya Zaid anapiga chaza, anaweka kambani, anafunga Yahya Zaid penalty ya 4, anafunga Yahya Zaid. Eric Johora anauzwa tu hapa. Anakwenda kupiga penalty bila shaka, mtu mzima dawa. Mtu mzima dawa. Saido Ntibazonkiza anakwenda kupiga mkwaju wa 5, anakwenda kupiga mkwaju wa mwisho kwa wananchi, mkwaju wa 5, Saido Ntibazonkiza. Yale Rigala, Saido anafunga kambani, mpira ule pale, Saido anafunga penalty ya 5 akiwa anaomba. Saido anauweka mpira kambani. Ukitaka kujua penalty ni ngumu, hakuna mchezaji ambaye amefunga katabasamu, hakuna. Akashukuru kwa Mwenyezi Mungu, Saido ameshukuru pale. 4-5. Haya, anakwenda kaka mkuu kwa upande wa Azam Football Club, Agrey Morris ata level scoreboard. Agrey safi, anafunga mpira pale, penalty moja nzuri kweli kweli. Football Club uso kwa uso na Eric Johora, anakwenda kupiga mpira ule pale, penalty ile ya Daniel Amoah. Daniel Amoah, Amoah anafunga, anaweka mpira kambani. Daniel Amoah na akiona cheza kule, anafunga Daniel Amoah, alipiga vizuri na akaifuata Eric Johora. Magokipa leo 6-6, anakwenda kupiga Ambundo, anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Dickson Isaac Ambundo amerudi mbali zaidi. Dickson Ambundo, Ambundo anaweka kambani mpira ule pale, anafunga Dickson Ambundo, safi kweli kweli, funga penalty moja nzuri kweli kweli, Dickson Ambundo, Dickson Ambundo. Haya, wanakwenda kupiga mkwaju wa penalty, hizo ni 6-7. Tepsi Evans bwana mdogo anakabidhiwa jukumu la kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Tepsi Evans dhidi ya Eric Johora, bwana mdogo tu anapewa jukumu hili la kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Akiwa anaangalia juu, namwomba Mungu, Tepsi Evans, yallah mwana wane, Tepsi Evans, Tepsi anafunga, funga mpira ule pale, anafunga Tepsi Evans hapa leo mpaka mmoja akose. Anakwenda mchezaji wa 8 kwa upande wa Yanga, anakwenda kupiga mkwaju wa penalty, kwenda kupiga mkwaju wa penalty Mathias Kigonya. Faridi Musa Maliki, Faridi Musa Maliki, penalty ikiwa ni 7-7. Faridi Musa Maliki anakwenda kupiga mkwaju wa penalty.
Faridi Musa Maliki na Matias penalty.